I&M Bank, tuko upande wako.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Tarime imeendelea kusikiliza kesi ya madai ya udhalilishaji namba 1 ya mwaka 2020 inayomkabili mwandishi wa habari wa kujitegemea Samson Chacha, mkazi wa Sirari wilayani Tarime mkoani Mara. Hii ni kufuatia na kuandika habari katika gazeti la Habari Leo inayomtaja Sinda Geteba kuwa dereva wa gari lililokuwa likisafirisha magendo katika mpaka wa Sirari. Akitoa ushahidi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi wa wilaya ya Tarime mkoani Mara, Mheshimiwa Veronica Mgendi, shahidi wa kwanza upande wa utetezi wa mtuhumiwa katika kesi ya udhalilishaji namba 1 ya mwaka 2020 Samson Chacha, amesema dereva Sinda Geteba ambaye ni mlalamikaji wa kesi hiyo alikuwa katika maeneo ya gari lililokamatwa na maafisa wa TRA katika mpaka wa Sirari likiwa na mzigo wa magendo wa marobota ya vitenge aliyokuwa akisafirishwa kwa kukwepa kodi ya serikali. Akieleza mwenendo wa kesi ya msingi inayomkabili Bwana Samson Chacha, wakili mtetezi upande wa mlalamikaji Dominic Jeremia anabainisha mara baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo.
Ambayo ni kesi ya udhalilishaji ambayo Sinda Geteba amemfungulia Samson Chacha dhidi ya kumchafua kwenye habari iliyoandikwa tarehe 24 mwezi wa 6 2020. Kwa upande wa mlalamikaji ambaye ni Sinda Geteba, kesi ya upande wake ilishasikilizwa, tulileta mashahidi watatu na kesi ya upande wake ilifungwa, na leo hii kesi ya upande wa mlalamikiwa imeendelea kusikilizwa, ambapo ametoa ushahidi yeye mwenyewe na ameahidi kuleta mashahidi wengine ifikapo tarehe 27 mwezi wa 4, ambapo mahakama hii imeahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 27 mwezi wa 4, ambapo kesi ya utetezi itaendelea kusikilizwa.
Alipokuwa akijibu maswali kutoka kwa wakili mtetezi Dominic Jeremia juu ya kuthibitisha mteja wake kuwa ndiye dereva wa gari lililokuwa na mzigo wa magendo, mlalamikiwa Samson Chacha ameiambia mahakama kuwa alisikia kutoka kwa watu wa pembeni japo hakushuhudia gari hilo likiendeshwa na mtu huyo, huku akiombwa kuwasilisha vyeti vya taaluma ya uandishi wa habari, ambapo amekiri kuwa hana vyeti hivyo bali ana mafunzo kutoka kwa Baraza la Habari kupitia semina mbalimbali. Kesi hiyo ya aina yake inayomhusu mwandishi wa habari wa siku nyingi wa kujitegemea Bwana Samson Chacha imeahirishwa hadi hapo tarehe 27 mwezi huu, huku mlalamikiwa Samson Chacha akiahidi mahakama hiyo kuleta mashahidi wawili wa kumtetea. Asante sana kwa kutufuatilia popote pale ulipo, na kusisahau kusubscribe, kulike na comment pamoja na kushare. Hii ni Concept TV.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.